Urusi imefutilia mbali ripoti ya mwisho ya uchunguzi wa uandishi wa habari uliohusisha timu ya FSB, idara ya usalama ya Urusi, kwa kumpa sumu kiongozi wa upinzani na mkosoaji mkuu wa Putin, Alexei Navalny.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mkutano na waandishi wa habari huko Zagreb akiwa pamoja na mwenzake wa Croatia Gordan Grlić Radman, kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya takwimu hususan data za ndege na simu za kiganjani. Tovuti ya Bellingcat na kituo cha habari cha Urusi cha The Insider Jumatatu alichapisha matokeo ya uchunguzi wa pamoja uliofanywa kwa ushirikiano wa vituo vya habari vya Der Desers na CNN.
Wamewataja watu binafsi na maabara na wanadai kwamba maafisa wa FSB iliyochukua nafasi ya KGB iliyobobea katika silaha zake za kemikali, kemia na dawa walimfuatilia kwa siri Alexei Navalny zaidi ya mara 37 katika miaka 4 iliyopita wakati wa safari zake nchini kote Urusi.
Akijibu kuhusu uchunguzi huo, Alexei Navalny alisema siku ya Jumatatu kwamba ukweli sasa umethibitishwa kuhusu sumu aliyopewa.
Mamlaka ya Urusi imekuwa ikikanusha madai ya kumuua Alexei Navalny, mmoja wa wapinzani wakuu wa Rais Vladimir Putin, ambaye alipoteza fahamu mwezi Agosti akiwa katika ndege iliyokuwa ikitokea Serbia kwenda Moscow.
Siku mbili baada ya hali zake kuzidi kudhoofika, Alexei Navalny alisafirishwa nchini Ujerumani ambako anaishi kufikia sasa baada ya kutibiwa kwa karibu mwezi mmoja katika hospitali ya Charité huko Berlin.
Kwa niaba ya Mbaruku Khan, mimi ni Ferdinanda Mbamila na hii ni Clouds Digital.